Asante sana. Makofi kwa Kholera Primary School chini ya mkufunzi wao Madam Isha Lubale. Madam Isha, asante sana kwa kazi murwa, kazi kuntu sana. Bwana Edwin, sijui kama Kupa wameshafika. Asanteni sana Kholera Primary School, heko sana kwa kazi nzuri. Bila shaka hicho ni kikosi cha Kholera ambacho kimenolewa kikapata. Kisu hicho kimenolewa kikapata. Nami pia ninaongeza ya kwamba Dida lala salama.
Alale salama Dida. Mbele yetu.
Kabla ya Kupa kuzungumza, mmeona hapa kuna wale ambao wametoka kwa kina Mama Dida pamoja na kikosi kizima cha familia, wana maua ya pink kwenye nguo zao nyeupe. Sasa maua ya pink ama rangi ya pink inasimamia kuhamasisha watu kutokana na ugonjwa wa saratani, cancer awareness. Pink is a color that signifies cancer awareness. So ukiona maua ya pink ni kuzungumza ya kwamba hii kansa tuanze matibabu mapema iwapo tutapata ujumbe ya kwamba tuko nao. Bwana Edwin, twende mbele na Kupa.
Asante sana. Waliopo mbele yetu ni wanakupa ambao kuna kazi ambayo wameifanya hapa na watanena wenyewe, na pia vile vile hatutawasahau wana Dreamline.
Asanteni sana. Kwanza nasema poleni sana kwa huu msiba, na Winnie alale mahali pema peponi. Mimi naitwa Frederick Hayoyo, mimi ndio regional manager Kupa Kenya ya Western Region. Niko na wenzangu hapa, watu waseme majina alafu tuendelee.
God is good and all the time, and that is his nature. Wow. Kwa majina naitwa John Onyango Tolo, nafanya kazi na Kupa Kenya. Asanteni.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amina.
Kwa majina naitwa Michael Ochieng Omenjo, nafanya kazi na Kupa Kenya Regional Office Nairobi.
Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Kwa majina ni Dalmas Nyongesa Mkabana, Manager Kupa Kenya, Ugunja Office. Poleni sana.
Kupa Kenya ni shirika ambalo inasaidiana na watu wakati kuna msiba kama huu. So Kupa Kenya iko hapa kusaidiana na nyinyi kumsindikiza dada yetu. Kupa Kenya in full ni Kenya Urban People Association. Ni shirika ambalo imekuwa kwa miaka 17 hapa Kenya, na tunasaidiana na watu kusindikiza wenzetu. Kupa Kenya inasaidiana na watu kulipa bili ya mchari, kama hii bili ya mchari tulilipa, sanduku, transport kutoka Mombasa mpaka hapa tulishughulika. Nguo yenye Winnie amevalishwa tulishughulika. Lowering gear iko pale kwa boma. Tuko na ile meza kuweka jeneza, tuko na hii gazebo tent, hiyo ni yetu. Unaweza jiunga na Kupa Kenya hata saa hii kwa shilingi 200 peke yake. Ukishajiunga kila mwezi utakuwa unalipa pesa ingine kila mwezi ili ukuwe mwanachama. Ukiwa peke yako utalipa shilingi 100 peke yake. Ukiwa wewe na mzee ama mama utalipa shilingi 150. Wewe mzee ama mama na watoto wako wote ambao wako chini ya miaka 17 utakuwa unalipa shilingi 200 peke yake. Tumekupa ruhusa ya kuweka hata baba yako, mama yako, dada yako, anti, shosho.